Na Rais William Ruto amesema kuwa serikali imejitolea kuimarisha ugatuzi ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa mujibu wa Rais Ruto, utawala wa Kenya Kwanza unashirikiana na magavana wote ili kukuza ukuaji na maendeleo kote nchini bila kujali msimamo yao ya kisiasa. Rais ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wakuu serikalini huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, amekiri kuwa vitengo vilivyogatuliwa vimechangia pakubwa katika utekelezaji wa ajenda ya serikali ya mabadiliko ya kiuchumi bottom up. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
Government invested.
Katika juhudi za kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ugatuzi kupitia ushirikiano na magavana wote bila kujali misimamo yao ya kisiasa. Rais ameyasema haya huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, katika kikao cha pili cha kitaifa kilichohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini wakiwemo magavana, ambapo ameelezea kuwa utawala wa Kenya Kwanza unafanya kazi na magavana wote ili kuchochea ukuaji na maendeleo jumuishi. Katika mkutano huo, Ruto aidha alitambua vitengo vilivyogatuliwa kama rasilimali muhimu katika utekelezaji wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up, huku akitaja mpango wa affordable housing kama mojawapo ya programu ambazo ngazi mbili za serikali zinashirikiana kutekeleza.
We haven't made a lot of success in some areas because we have ignored counties. We have ignored working with counties. It is good for principal secretaries who are here and cabinet secretaries who are here to understand. And I wanted to say this in the presence of the leadership of the Council of Governors so that you know that we view the county governments as an asset and as an ally and a partner for us in the delivery of the plan for the people of Kenya.
Rais ameelezea kuwa nia yake ya kualika baraza la magavana kwenye mkutano huo wa kitaifa ni hatua inayolenga kuimarisha ushirikiano kati ya ngazi hizo mbili za serikali. Ili kuafikia hilo, Ruto sasa amewataka viongozi katika serikali ya kitaifa kufanya kazi kwa karibu na serikali za kaunti katika utekelezaji wa majukumu yao.
Synergy is important, and we must hem in and converge our thoughts, our plans, so that we can together change our country. Now, so just to allay the fears maybe sometimes you have that we take it for granted that we are working together. We don't take it for granted. We don't take it for granted that there is a working relationship that is not toxic, that is not hostile between us, because it gives us the opportunity.
Maoni ya rais yameungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, ambaye vilevile amekiri kuwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti umekuwa na manufaa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years, but there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution. I want to urge us as members of the government of Kenya Kwanza, we are all on the same side. We all, for example, support.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.